Swali gani mtazamaji wa One Vision TV, karibu once again. Nimekuja kufanya exclusive interview na mwanadada Jojo. Hivi ni Jojo Cute au?
Yeah, Jojo Cute.
Kwa nini unajiita cute?
Amna tu, si kawaida kama wengine wanavyojiita huko. Ndio hivyo tu.
Lakini unaamini wewe ni mcute?
Hapana, kawaida yani.
Unaendeleaje?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Salama kabisa.
Salama.
Umevaa kitambaa chako kizuri sana lakini ndani mna wigi. Kwa nini umefunika?
Amna, ni moja ya style tu. Unabadilisha muonekano.
Okay. Unabadilisha muonekano sometimes. Okay. Hivi kutoga puani huwa ina maana gani? Kwamba ni urembo au kunakuwa ni ina maana yake?
Ni urembo tu kwa kweli, kama mtu anavyotoboa sikio. Yeah, kwa hiyo ni
Na wale wanaotoga hadi wanaotoboa hadi ulimi.
Mimi naona pia ni urembo, kila mtu ni namna anavyopenda urembo wake. Yani labda mimi nataka nitoboe sikio, nitoboe pua, nitoboe ulimi, sijui nitoboe kidevu, yani kila mtu anavyotaka urembo wake ukae wapi. Kwa hivyo tu ni urembo.
Kuna tofauti gani ya wanaume wa Kigoni na wanaume wa makabila mengine?
Wanaume wa Kingoni. Wana sifa zao.
Kama?
Kama hizo. Yaani wanajua nini? Namna gani vipi ushaelewa yani.
Wanajua.
Sana.
Wako vizuri kwenye show. Kweli?
Kweli.
Umewahi kuwajaribu?
Mimi sijasikia tu, kwa mimi natoa huko mtaani naleta hapa. Nimesikia tu.
Okay. Ni kabila gani ambalo lina mabinti ambao akiwa rafiki yako basi anakuwa ni mwaminifu, yani sio kama wale wengine ambao rafiki snitch?
Wanyakyusa.
Wamenyoka sana.
Tumenyoka sana.
Mabinti wa Kinyakyusa. Kumbe wewe Mnyakyusa.
Mimi Mnyakyusa.
Okay. Nyinyi mkiwa na urafiki mnakuwa marafiki kweli?
Tuna upendo. Yaani tunakung'ang'ania kabisa.
Hivi kuna tabia fulani hivi ambazo siku hizi tunaona zimekuwa kama kawaida hivi. Wewe ulizaliwa Dar es Salaam najua, ni mtoto wa mjini. Tabia za mwanamke kuvaa shanga ambapo zinabaki zinaonekana waziwazi ni sawa au si sawa kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi si sawa kwa kweli. Kwa sababu hizo mimi sijui, sababu sijavaa na sijaivaa.
Uvagi shanga?
Hapana, mimi sijaivaa. Lakini mimi naona si sawa kwa sababu yani ile huo urembo ni unavaliwa ni katika yani ndani ya mwili kabisa, tofauti na urembo mwingine ambao unaonekana kwa nje. Kwa mimi naona si sawa.
Okay. Ni mavazi gani ambayo binti hataki kuvaa kabisa?
Mabinti tunashauriwa tuvae stara. Kwa hiyo yani hapo jibu tayari unalo.
Wewe unavaaga kistaarabu?
Navaa kistara mashallah.
Hivi vinguo vifupi huwa unavaa?
Hapana.
Kweli? Kweli?
Kweli sijaivaa.
Unavaga tu nguo za kujistiri fresh.
Nguo za kujistiri, labda hivi nimetoka jeans, pana pana nini, t-shirt. Yeah.
Umewahi kumfumania mpenzi wako?
Na sijawahi.
Hujui kufumania?
Sijawahi na sijui anafumaniaje.
Hivi siku utafumania itakuwaje?
Nitamuua, nitampiga kichwa.
Kweli? Sasa utampiga nani? Mwanamke mwenzio au?
Wote wawili. Naanza na mwanaume. Naanza na mwanaume.
Piga kichwa.
Piga kichwa. Mimi mzuri kwenye kupiga.
Kweli?
Wewe nabutua vibaya mno.
Okay. Wewe ukipenda sana unakuwa na, yani unakuwa na matatizo gani yani ukipenda mwanaume na ukapenda?
Wivu jamani, nina wivu. Yaani sitamani boyfriend wangu yani awe na namba za dada wengi. Sijui alike picha za dada, sijui a comment, yani nina wivu. Yani nina wivu kwa kweli.
Upendi bwana wako like picha za mdada mwingine?
Yani sipendi.
Kwa hiyo ukikuta huko kuna kwamba account yake unaona profile pale imelike picha mdada mwenye mzigo.
Atanieleza. Atanieleza. Atanieleza, yani naumia sana. Basi tu.
Hivi ni kweli kwamba mabinti wembamba huwa wanaogopa sana wakiwa yani ikiwa jirani yake ni mwanamke fulani hivi mwenye shape kubwa na nini, alafu wewe unaishi na boyfriend wako?
Kwanza sifa na mama kujiamini. Wewe ushaona mwanamke mama yupi ambaye hajiamini? Yaani wewe haijalishi jirani yake ana mzigo hana, lakini sifa mwanamke mama ni anajiamini vibaya mno.
Kwa nini mnajiamini sana sasa?
Si tulivyo tu, mwili wetu unaita yani, hata kama hatuna hiyo mishapo sijui nini, lakini yani mwili tu inakuwa inaita yani. Yaani tuko comfortable yani.
Okay. Wewe ni mwanamke mweusi mweupe?
Mama tu sijai. Mimi ni mweusi.
Wewe ni mweusi?
Mweusi.
Hivi ulimsikia yule mdada anayesema kwamba wanawake weusi ni wachafu, sijui hamjui kuoga na nini? Ulimsikia?
Nilimsikia tu.
Ulijisikiaje baada ya kusikia?
Sijajisikia chochote kwa sababu anachokiongea hajielewi.
Hajielewi? Ana matatizo.
Hajielewi. Ana matatizo kichwani.
Sifa za wanawake weusi, sifa kuu ya mwanamke mweusi ni ipi?
Warembo.
Mwanamke mweusi ni mrembo.
Wana mionekano mizuri.
Yaani popote anapoonekana yeye.
Yaani hizo ndo sifa nakupa. Cha kwanza warembo. Muonekano mzuri. Wanavutia. Yaani akitokea mwanamke mweusi na mwanamke mweupe hapo anayevutia kwanza ni mwanamke mweusi.
Okay.
Yaani tunavutia. Tunajielewa. Yeah, na mambo mengine mengi.
Ongea ukweli Jojo, wanaume wengi wao wanakusifia nini na nini? Yaani wanaume wengi.
Wanaume waongo tu.
Tuambie uongo wao wanakusifia eh? Wakiona we mdada, wanakusifia vitu gani kwenye mwili wako?
Mimi sijui bana. Kwanza sitaki hata kuwasikiliza akinisifia.
Macho yako mazuri, wanakwambia?
Hajawahi.
Mdomo.
Hajawahi, waongo, hajawahi kunisifia.
Unakumbuka mwanaume wa kwanza, mwanaume wako wa kwanza wa darasa la saba, unamkumbuka?
Kwa bahati mbaya sijawahi kuwa na boyfriend darasa la 7.
Kwa nini?
Si basi tu, yani labda nilikuwa mchafu.
Ulikuwa una focus na pen.
Labda nilikuwa mchafu, kwa hiyo maana sikuwa na boyfriend.
Okay. Mwanaume wa kwanza ambaye wewe umeanza kudate naye, neno la kwanza kipindi anakuja kukutongoza alikwambiagaje? Kipindi hicho ndo hujajua wanaume kabisa.
Si hivyo hivyo tu tunavyoambiana.
Alikwambia maneno au alianza kukununulia chips?
Wewe mimi sidanganyiki kwa chips. Yaani tu ni alinikuta na yani amenipenda na mimi ile nampenda.
Alikupiga sound.
Tukakutana tumependana. Kwa hiyo ilikuwa tu rahisi. Nakutumia nguvu nyingi sana.
Hakutumia nguvu nyingi. Sasa kilichotokea nini tena?
Si basi tu jamani, maisha yanabadilika jamani.
Wewe ndo ukabwagwa ni?
Mimi nimemwambia siachi. Sijai kuachwa. Kwa mimi ndio.
Ulimwacha. Wanasemaga ni ngumu kumwacha mwanaume wako wa kwanza, sio kweli? Wengine wanasema akikutoa B ni ngumu sana kumwacha, sijui nini.
Wao na fikra zao kwa kweli mimi sijui.
Lakini kuna wakati huwa unamkumbuka kweli, maana wanasemaga ni vigumu sana kumsahau mwanaume aliyekunani.
Yaani kumkumbukaje?
Yaani wanasemaga ni vigumu kumsahau mwanaume aliyekutoa B. Wewe unamkumbuka?
Hapana, siwezi nikamkumbuka. Mambo
Sura yake unaikumbuka?
sura hapana, siwezi nikamkumbuka.
Hata jina?
Simkumbuki.
Kweli?
Kweli.
Haya, mwanaume wako uliye naye sasa hivi, kipi ambacho anawazidi wanaume wote wa Dar es Salaam ukamwona yeye ndio unastahili kuwa naye?
Kawazidi vingi tu.
Kama
Yaani vingi, muonekano, akili, uvumilivu, upendo. Yaani ni vingi sana.
mbona kingine hujataja?
Vyote ndio maana yaani nakwambia vingi, yaani vingi sana. Hivyo vingine yani ni siri tu yangu, nashindwa kuongea.
Kweli. Tuongee ukweli Jojo, wewe unataka pesa, unataka show?
Bora majaribu haya vyote.
Vyote unataka.
Vyote.
Kwa hiyo mwanaume akiwa na pesa lakini akikosa show pia unaona kama anakuconfuse.
Jau. Mieyusho.
Akiwa na show pia hana hela.
Hapo at least naweza nikamvumilia.
Akiwa na show hana hela.
Lakini yeye ana akili ya kutafuta. So tu amekaa kani yeye ana akili ya kutafuta.
Okay. Lakini akiwa hana hela, hana show, ni vigumu kumvumilia.
Vigumu.
Lazima utakuwa unatafuta namna ya kucheat au sio? Okay. Kipi ambacho nakipenda sana kwa Steve Mweusi?
Namna anavyoigiza. Namna anavyoigiza.
Okay.
Anavyoleta character tofauti tofauti, anachanganya wasanii wa Bongo Movie na Bongo Flava na Singeli. Yeah.
Okay, tuseme kwamba umewekewa Steve Mweusi hapa na Clamvevo hapa. Unaambiwa chagua mwanaume wa kufunga naye ndoa, utamchagua nani?
Hamna yoyote hapo.
Huwezi kufunga ndoa na yeyote.
Tu nikafunga ndoa na yoyote.
Steve na Clamvevo wote huwezi.
Wote sio.
Okay, tuseme ndo unatakiwa umchague mmoja utoke naye dina mwende.
Yaani haiwezekani sasa.
Haiwezekani, siwezi nikachagua yoyote.
Hata kutoka tu mkafanye shopping. Yaani ni shopping tu, nataka utoke na mmoja kati ya Ndaro na kati ya Steve Mweusi na Clamvevo. Toka na mmoja mkafanye tu shopping mpate na mlo wa jioni.
Clamvevo.
Clamvevo. Why Clam?
Si basi tena.
Ndio vitu vyako.
Sio kama ni vitu vyangu. Wewe umesema kwamba nichague mmoja.
Ndio hivyo sasa, kuna sababu?
Sababu hamna. Lakini tu yani hamna sababu.
Chagua wa mwisho kati ya Ibra na Vanilla Music wa Alikiba. Chagua mmoja ukapate naye dina, utaondoka na nani? Ibra. Why Ibra?
Aliimba tu vizuri.
Alivyo.
Muonekano wake vizuri.
Okay. Sasa
Type yangu kwa mbali.
Kweli? Unampenda Harmonize?
Na si kama wasanii wengine tunavyowapenda, yani hivyo.
Hivi msanii wako namba 1 Tanzania nani?
Msanii wangu Mbosso Khan.
Mbosso. Why Mbosso?
Ana mashairi mazuri. Yeah. Mengine anafundisha. Yaani anaweza kuimba mtu yoyote, mwanafunzi, mzee, mtu mzima, yani hivyo.
Okay.
Yeah.
Mimi nikushukuru kwa time yako.
Haya, asante, shukrani.
Asante sana.
Haya.